Hata kuhesabu Mr. Lamonike.
Eh.
Hizi ni
How are you feeling, by the way?
Oh, better now. Yes, at least I'm relieved now. I can see, okay, even the final steps, we are now finishing them.
4 5. Hii ni 500. Kwa nini nataka kubakisha hizi? Ndio nimekwambia huyu ni kigeugeu. Unaona bado anataka kuficha ficha zingine. Sasa
Yeah, she decided to come back home. Maybe she was even more comfortable over here. Sasa, it's her life.
Leta tu simu tafadhali. Usi.
Aya, wait, by the way, simwambie.
Just give we finish it.
Is this sitting right with you?
You should just cooperate as
Of course.
No, I'm
It's
long as it makes you
not cooperating.
very simple.
happy.
No, you're just wasting my time, you guys. And I'm gone. Mutanipata mbele. It's just being chaotic.
Do you know? Do you? No. This is not okay.
It's just being chaotic. We had a party.
Totally. I have left everything in Canada to come here to see you, and you are here sleeping with this guy.
No. We had a house party. I can explain, baby. I can explain.
House party is in a towel, for God's sake.
No.
Look at, for God's sake. What are you guys doing?
Well, kwanza, no, first of all, you are faulty.
Are you serious?
You're also faulty.
Faulty how? How am I faulty? I've been doing everything for you.
Because you just know how to send me money. You are with your other wife there. You don't come. You just come once a year.
I told you to come to Canada.
Once a year.
I told you to come to Canada.
Stop, stop, stop.
You refused.
Bro,
Why?
Who is supposed to be giving me
You
chill,
conjugal rights?
left Canada.
chill.
Bro, you don't even interfere, bro. You're going to be arrested, bro. I'm going to put you in.
Have I heard that you have another wife?
Just stay away from this, bro.
No. Hello wanangu nguvu, wanangu badi, watu wanajua kazi nafanya amazing zaidi mazee. Nashukuru sana kwa support yenu bana. Bila nyinyi singeweza kufika sehemu ambayo nimefika. Alafu mnanifanya najihisi mtamu. Ukiangalia hapa niko na Amina, kando na Amina niko na Daktari Mato, kando na Daktari Mato niko na nani? Niko na Idris, kando na Idris niko na nani? Niko na mke wake kipenzi ambaye anaitwa Nargis. So niko hapa nao wote kwa kweli. Mambo yale ambayo tumekuwa tukifuatilia kwa kweli tunashukuru Mungu, kila kitu kinaenda vizuri, na the more kinaenda vizuri, hiyo ndio furaha yangu kwa kweli. So tumekuja hapa kwa minajili moja because Amina amesema anahitaji kurudisha kila kitu, na kwa kweli sisi tunafurahia because unajua huo ndo moyo ambao tunahitaji, unaelewa? So Amina, mambo?
Fiti sana wangu.
Uko fresh barida?
Ko fiti.
Hali yako?
Niko tu.
Mbona ukaa kama hauko sawa?
Ah, kuchoka tu, kuboeka. Yeah.
Maisha inakufikisha mahali pa kuboeka sasa.
Manze.
unajua sasa ni mtu amezoea starehe na anaona starehe zinaenda kuisha. Sasa lazima unapata la mudi haiko. Amezoea si unajua ile masaa. Sasa saa hii ni kama anaona kila kitu inaendelea kuisha. Sasa ndio unaona furaha ana.
Ana hela matumizi.
Sasa ndio lazima tu mudi haiko. Na hivyo ndio nataka kwa sababu nataka pia ushike adabu. Ndio ujue next time kujitafutia. Unajua kuna kitu ndio kujitafutia. Ndio wakati mwingine sasa ujue kujitafutia vitu zako, uachane na mali ya wenyewe. Sawa msichana?
Unaona leo hata ananoda anakubali mambo yanavyosema.
Aja sababu amejua mambo imeharibika.
Mambo ni moto.
Mambo inaenda ndivyo sivyo, msege mnege.
Anyway, so Idris, how are you feeling, by the way?
Yes, sir.
Because you know everything is coming the way you wanted, and by the way, I'm very happy for you because from the word go, you really trusted Daktari. Now Daktari is doing a tremendous job, as we had said. Now I believe very, very soon you'll get back to Canada.
Yes, bro. I'm very happy. I'm very excited. I've seen Daktari's work. Mahali tumefika ni mahali pazuri. Even my wife is very happy. At least we've seen progress. Daktari, thank you so much for everything you're doing. I really appreciate this. If it wasn't for you, I don't know if you would be here right now. So thank you so much. Yeah. Wife pia, she's happy. Mtoto tu kidogo amekuwa mgonjwa kwa sababu ya kukaa huko.
Yeah, okay, pole, pole.
But yeah, soon I think tunaenda Canada, so we'll be fine. Yeah, everything will be fine.
Right now, you're supposed even to book the flight because you know everything is going smoothly.
Yes. I'm going to book it. I think after here, I'm just going to book the flights right now.
Okay, no problem, bro.
Yeah.
How are you, Nargis?
I'm better now. I'm feeling very good now. At least relieved that the things have gone according to the way we wanted. Thanks to Daktari, thanks to you. We appreciate. Just that now she's not well, so.
Oh, I'm sorry. Hello. Hi. Are you good? You're not feeling good?
Yeah.
How are you feeling?
Bad.
Bad. I'm sorry. I'll buy you some sweets, okay?
Okay.
Okay. Okay. So no problem. By the way, mtoto sinaona unajua environment ya hapa Kenya walai ni kama I'm favor in any way. I'm really sorry for that. But anyway, so acha tuzidi kufuatilia kiundani tuweze kumaliza hii mambo kwa haraka ndio mambo iwe rahisi. So acha tuongee na daktari.
Yes. Sasa leo nimesema kwamba kuna sehemu nafaa kwenda, lakini Nimesema lazima nimalize shughuli kwanza na niweze kujua kwamba kile ambacho kimetuleta hapa kimekamilika. Sawa sawa, msichana. Mimi ni mtu ambaye mimi ni mcha Mungu, na wakati unapoona na kufanyia kitu fulani ujue kwamba ni makusudi fulani, na inafaa mwenyewe utieleze, kwa sababu tumekuwa tukivutana na wewe mara kwa mara, unaniongelesha vile unataka, nikashindwa kwani inakuwa namna gani. Sasa kuna hela ambazo ulivyorudishe, sijui kama umetembea nayo ama umekuja tena kuanza kuleta story mingi, kwa sababu najua mahali imefika saa hii, I don't want stories. Kitu ambacho nahitajika hapa ni kwamba kijana yuko hapa na anataka vitu zake, shamba kadha wa kadha zimerudi. Saa hii mahali imefikia sasa, nataka nidili na mambo na pesa kwanza, mambo na shamba nimalize, nikishamaliza na mambo na hela. Kuna hela ambazo ulifaa ulete, sijui kama ziko ama namna gani, sababu mimi nataka cash.
Nimeleta lakini sio zote.
Ukisema si zote unamaanisha umeleta ngapi?
Niko na around 600,000. Yeah.
600. Kwa hiyo 600 itakuwa imebakia ngapi?
400.
Hiyo 400 inafaa ipatikane lini? Nataka kujua ni ili ndio wakati na release nijue kila kitu kiko sawa. Hiyo 400 inapatikana lini?
Nitatuma tu kwa nini? Kwa account yake because I have the details.
Utatuma lini?
Kutuma si shida, nataka kujua zinatuma lini. Hiyo ndio kitu nahitaji kujua kutoka kwako. Sababu sitaki kutoka hapa tena naanza kupigiwa simu na lama na huyu kijana, oh, msichana aliingia mitini mara namna gani, simu ashike. Nataka kujua niweke kwa date, ni mark chini nijue hiyo 400 inapatikana siku gani.
I guess before turudishe kila kitu tuko zimepatikana.
Hamna shida, hamna shida. Na mimi kitu nilikuwa nataka mshika adabu. Mimi sitaki hata kijana wapa hata shilingi moja. Nataka mwanze maisha from scratch ndio mjue kutafuta ni kusema nini. Unajua mtu wakati yako huko mahali yuko anafanya kazi yake anajinyima. Unajua mtu kufanya kitu si atamfanya kwa sababu anataka, ni kujinyima. Anasema leo, unajua kuna ile wanasemanga basic needs. Kuna ile matumizi anaona si ya muhimu sana anaweka kando. Anasema acha ni focus na kitu moja sababu anatafutia watoto wake na mke wake pia in future yake maisha mazuri. Sawa sawa. Kwa hivyo hizo 400 ziko, hiyo 600 unasema ziko wapi? Nataka tuende kwa haraka haraka ili mambo ingine pia yawe mepesi. Yes.
Yeah. Now I'm feeling very nice now. At least.
Yeah.
So
Hizi sio hata haja kuhesabu Mr. Lamonike.
Yeah.
Hizi ni
How are you feeling, by the way?
Oh, better now. Yes, at least I'm relieved now. I can see, okay, even the final steps, we are now finishing them.
4, 5. Hii ni 500. Kwa nini unataka kubakisha hizi? Ndio nimekwambia huyu ni kigeugeu. Unaona bado anataka kuficha ficha zingine. Sasa mimi kushika hela, nimeshika pesa. Najua sijaanza kushika pesa leo. Sasa kitu ambacho nahitajika kufanya ni utahesabu hii moja tu. Confirm na hii.
Hii moja? Sawa daktari.
Hesabu hii moja tu.
Daktari wewe ndo unanishikia hii jamani, sina mwingine wa kunishikia.
Hamna shida, hamna shida.
Sina mwingine wa kunishikia, ni wewe tu. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 44 45 46 47 48. Zimefika ngapi hiyo? 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 55 56 57 58 59 60 61 62 63 64.
44.
Wa?
Tumehesabu kweli kweli. Imefika ngapi?
64.
64.
Lakini pia nyinyi mahali tumefikishana naweza wadanganya kweli.
Ah, okay, I understand, lakini ni vizuri tu confirm haki.
Si
Sawa? So ku confirm it's free.
Tulia, tulia kwanza tumalize kitu moja tuende kwa ingine.
64, right?
Yeah, 64.
65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99. Ama nimehesabu vibaya? Kumaanisha I think nimehesabu vibaya, si ndio daktari?
Lakini mimi usikuwe na wasiwasi, mimi nikikwambia pesa ziko sawa. Hiyo ni ngapi? Hiyo acha tu, hiyo ni labda umehesabu kuna moja imepitia ndani kidogo.
Ni hesabu tena.
Hapana, mimi nafikiria kwamba haina haja ya kuzihesabu. Hizi pesa ziko sawa, na kama zingekuwa sawa ningekwambia. Hiyo ni 100, hiyo ni 200, hiyo ni 300, hiyo ni 400, hiyo ni 500, hiyo ni 600.
300, 400, 500, mia. So kumaanisha hiyo ni 600,000, si ndio?
Sasa leta hii hela, shika namna hii. Ni asante Mungu nakuja mbele zako siku ya leo na sifa na shukurani, kwa maana hakuna Mungu mwingine kama wewe. Wewe ndio mweza wa yote, wewe ndio muumba mbingu na ardhi, na wewe ndio umefanya tunapumua na tunatembea. Siku ya leo Baba, kuna ile uwezo wako umefanya kupitia kwa neema yako na nguvu zako, hizi hela zimeweza kupatikana, na kama labda hizi hela zimeweza kuwekwa kwa nyungu ndio zifikishwe sehemu hii, labda zimefanyiwa yale mambo ambayo si ya kawaida, tunaomba kwamba iweze kushindwa. Na kabidhi hii pesa mkononi mwao kijana, na siweze kumsaidia na siweze kufanya jambo la maana, na ni katika jina kuu la Yesu tunaomba na kuamini.
Amen. Amen, daktari. Kwa kweli?
Acha pesa zikusaidie.
Thank you so much, Daktari. Nashukuru sana.
Barikiwa sana.
Lamonike, thank you too, bro. You've been with me from day one. I'm very happy. I think I can do something now. Me and my family can do something.
Wow, that's great, bro. For sure, for me, I'm very happy. Na tunazidi kufuatilia kiundani. Amina, you've said you return everything back na that's what you want, na tunasubiri zaidi tukiona tuone vile mambo inakuwa because hiyo ndio furaha yangu. For now, daktari, asante kwa muda wako na tuzidi kufuatilia because umesema hela ndo zinakuja kukuja. Utaki mchezo?
Pesa ziletwe, pesa ziletwe. Lakini ukirudi Canada ndakupatia kijinamba ya kijanangu.
Ndio.
Tucommunicate moja mbili mjuane.
Haina shida.
Haina shida daktari.
Lazima.
Yeah.
Yeah.
So I'm really happy by the way. So tuzidi kufuatilia kiundani tuweze kuona vile mambo inakuwa because unajua mimi furaha yangu ni kuhakikisha kuwa kila kitu kiko fresh. But for now it's bye bye till next time.